Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Wengine na wengine ambao wanaweza kuja kujaribu kufanya kitu kama hiyo. Mali yako haujapata.
Yes, sijapata.
Huyu tunamhitaji bado kwa kutuonyesha hiyo mali.
Mm.
Huyu anasema umsamehe, utamsamehe?
Makosa ikuwa yangu.
Utamsamehea? Kama hutamsamehe, tuende tuandike statement, aende jela kesho.
Ya siwezi msamea kwa urahisi hivyo, kwa sababu atazidi kufanyia wengine. Unaona, siku ingine ukiitiwa mtoto mahali ukatae, lazima nikufunze funzo, kwa maana nitakuachilia saa hii, kesho utaitiwa mtoto mwingine. Siwezi kuachilia.
Lakini Mama Chantel ulisema
So unasema justice yako
Hata wewe nitakufunza funzo uache, ndio usiai acha
si ni mimi baba ya mtoto, utanifunza funzo kweli? Si unikubalie tu tukuje tuishi maisha ya amani na usiniache tena.
Ah, tufanye nini?
hakuna mtoto na kitoto. Keti hapa chini.
Tufanye nini?
Si unikubalie tu tukae na wewe
Tufanye nini? Mm.
Daktari,
hata tupate mwingine,
Yes.
amri unatoa ni gani kwa huyu mtoto muharibu?
Tupate mwingine, uende umuuze tena?
hatutamuuza.
Huyu naweza muharibu,
Siwezi.
Usikubali kuniacha kama unaenda
Yani tupate mwingine, siwezi enda Katari niache mtoto wangu.
naweza fanya afanye kila kitu, lakini nagojea
Siwezi enda Katari tena niache
na mimi huendi,
neno la
mtoto wangu.
na mimi hauniachi.
mwenye aliniita.
Sasa walete mali uweze kujipanga.
Mali nitaleta.
Yeah.
Si nimesema si mtoto tulisema mtoto atakuja na mtoto amekuja.
Mali lazima irudi, mali lazima irudi.
Si mtoto amekuja, Mama Chantel.
Sawa, nataka mali yangu kwanza.
Jambo la kwanza tushatimiza,
Si mali pia.
I have my daughter now.
Si mali.
tulitoa uchawi kutoka kwa nyumba.
Eh, thank you Lord.
Jambo la pili tumetimiza, mtoto amekuja. Jambo la tatu ndio tutamalizia kesho, mali yote ituende ikirudi.
Mama Chantel. Si huyu ni mtoto ni wako.
Usijaribu kuniongelesha. Hebu nyamaza nipate vitu zangu zote. Tafadhali.
Si tu nisikize tu.
Nikusikize what? Nikusikize what?
Si huyu mtoto ni wangu tuko naye.
Ah, sawa.
Ulimzaa peke yako?
Naye nilimzaa peke yangu.
Si ulimzaa na wewe? Si tulimzaa na wewe?
Justice niliwaambia mutapata.
Si huyu mtoto ananifanana? Chantel, si mimi ni baba yako?
Sijikatai anakufanana. Sasa so juu anakufanana sasa nifanye aje?
Si ni wetu.
So nifanye aje?
Utaambia mtoto hana baba, utamwambia.
Ni pop, yani juu anakufanana ni pop in.
Ati umesema dada alikuwa anakupiga
Yani mtoto ananiambia kila kitu.
ama hujasema hivyo?
Chantel, niliwahi kukupiga kweli?
Una eh.
Mimi sikuwahi mpiga mtoto.
Wacha hivyo, ataogopa kusema saizi na ataniambia kila kitu. Uta regret wewe.
Si tunaenda na wewe kwa nyumba. Si tunaenda na wewe kwa nyumba.
Na nani? Na mimi?
Mama Chantel, si nitaenda kukupatilia mali kwa nyumba.
Aha. Hey. Ah?
Pesa zako si nitaenda kukupatilia kwa nyumba.
Unanipatilia mali kwa nyumba aje? Are you mad? Hebu fanya hivi kichwa yako.
Hata nilikuwa nimekumiss sana Mama Chantel.
Unitumie. I'm so sorry.
Mama Chantel, hata unikubalie tu tuende nyumbani nikurudishie pesa yako.
I'm so sorry. Tuende wapi? Tuende wapi na wewe? Tunaenda wapi na wewe?
Si mimi najua venye nitapata hiyo pesa.
Naenda kwetu na mtoto wangu.
Si najua mahali nitapata hiyo pesa.
Tutapatana kesho tukienda ukinionyesha vitu zangu. I have nothing else to do with you.
Wacha kuniacha, wacha kuniacha.
Oh, ndio utajua.
Ukiniacha nitajinyonga.
Ni sawa.
Ukiniacha
Jinyonge ukufe, ndakuja mazishi. Nitaleta mtoto mazishi.
unaweza sema hivyo.
Yeah. Na ungoje usijinyonge kama hujanipea mali yangu.
Mtoto aishi bila baba. Wewe unajua vile ndoa za single mother zinakuwa vibaya.
Eh. Wacha tuone. Wacha tuone kama itakuwa mbaya.
Na unajua vile mtoto msichana anakuanga anapendwa na babake.
Ungempenda haungempeana. Ungepeana kwa huyu jangili.
Ni dawa, ni dawa, ni dawa, sio iko.
Ni dawa. Sawa, this is a lesson now. Hutawahi acha maombi. Unasikia? Ungeendelea kuwa mcha Mungu, huyo mwanamke hange kuful na madawa.
Kwa nini hutaki kunisikiza Mama Chantel?
Siwezi kukusikiza. I have no time.
Mama Chantel.
Sina time. Sina time.
Nisikize. Si hata mimi wacha hata nishike mtoto wangu.
Ah, umshike. Umshike upeane kwa huyu jangili.
Sitampeana.
Ah, umshike.
Huyu hata tunamchoma leo.
Yaani mnabebea mtoto wangu kwa gunia.
Huyu hata tunamchoma leo.
Oh my goodness.
Huyu tunachoma.
Hata wewe naweza kuambatanisha kwa huo moto.
Sasa pesa tutapataje kama unasema niingize?
I hate you. I hate you.
Unaweza sema maneno kama hayo mtoto akiwa hapa.
I hate you. I hate you. I hate your dad.
Hata mtoto
I hate you. Nitamwambia siwezi ficha mtoto saizi.
Kai.
Kama mtoto amebebewa kwa gunia, like sana anajifikiria aje kweli? Like sasa mbona nimewekwa kwa gunia nini?
Chantel, tukiwa na wewe niliwahi kukuacha kweli? Si ndio huyu mtoto amekosea.
Sikatai, wewe una situation mtoto ameletwa nayo kwa gunia really?
Kwa gunia.
Mimi mtoto nilikuwa najua anakuja.
Hata kama jamani, kwa gunia.
Mimi mtoto nilikuwa najua anakuja, lakini sikuwa najua anakuja kwa gunia. Mimi nilidhani atakuja hata akitembezwa.
Ah, kwa gunia, mtoto wangu kwa gunia.
Nisikize, nisikize Mama Chantel.
Kwani mliona umbi yangu
Alikuwa anawekwa
Mama Chantel,
iko aje?
kwa gunia kwa sababu hiyo ni symbolism
Mama Chantel.
Mnaweka mtoto wangu kwa gunia.
ya mtoto ako soko.
I swear siwezi kusamehe.
Mtoto anaenda kuuzwa, kidney ziuzwe.
Mama Chantel, unacheza na zile dawa yule mama alikuwa anatumia.
I swear.
Kuenda TZ ile si power kidogo.
Si sawa. Nani alikupop in that life? Nani alikupop in mate mingi? Si ndio ulipeleka huko mate kumkatia? Na yeye akakuja full full.
Nilimkataa, nilimkataa. Sasa mimi ndio
Ulimkataa lakini si ulimwanzisha, niko sure hakusimama kukukatia wewe.
mimi singemkataa, si nilikuwa nakupenda tu.
Oh, ulikuwa unanipenda?
Si nilikuwa nakupenda.
Oh. Ehe.
Chantel, kuja kwa baba yako.
Tusidanganyane, hakuna.
Kuja kwa baba yako.
Wachana na mtoto wangu.
Wacha kwa baba.
Wachana na mtoto wangu.
Kwa nini unakataza mtoto wake?
Wachana na mtoto wangu.
Nitamsomesha. Nitamsomesha.
Niko sawa, nitamsomesha. I'm okay. Nitamsomesha mwenyewe.
Nitasomesha mtoto. Si ni mtoto wetu?
Nitamsomesha mwenyewe.
Nitamsomesha.
Umesikia kwetu ni kimaskini? Nitamsomesha mwenyewe.
Yaani aishi tu ni kama mtu hana baba na baba yake ako yule.
Yeah, juu babake aliingiwa na kutenda unyama. Alafu unaanza madawa madawa. Sawa baba, karudi kanisani.
Si tunarudi na wewe.
Karudi kanisani, usiwahi tendewa unyama ya madawa, sawa?
Nimekubembeleza hivi vyote bado hutaki kunisikiza.
Hata unibaie ndege.
Mama Chantel.
Hata unibaie ndege, sitaki.
Mama Chantel.
Sitaki.
Nisikize.
Sitaki.
Si unikubali tu.
Sitaki. Sitaki. Hata unibaie ndege, sitaki.
Vile niliteseka kukukatia ukiwa msichana mdogo mpaka saa hii unakataa tu.
Oh, sawa, you are regretting nikiwa msichana mdogo.
Unakataa.
Sasa mimi ni mwanamke. Haunitoboi jamani, haunitoboi. I'm strong enough as a woman. I'll raise my daughter by myself, right?
But still I'm si mimi ndio ndume hapa.
Sawa, utangoja. Oh, wewe ndio ndume. Sawa. Ndume unafuliwa mpaka na madawa nini nini. Mbona hizo madawa hazikunishika mimi?
Ungeshikwaje ukiwa Qatar?
Mtu wa dawa anafanya. Huyu ameitwa aje akiwa mbali? Huyu amevutwa aje akiwa mbali? Amevutwa aje?
Tena wewe haukuwa kwa makosa.
Ah, cheki.
Wewe haukuwa kwa makosa.
Ah, ah, ona.
That was a terrible mistake. That was a terrible.
Ona, I'm happy now I have my daughter back. So you see, huwezi niambia kitu.
She's our daughter. She's still our daughter.
She's my daughter.
She's still my daughter.
Ni mtoto wako jina tu.
Si ni mtoto wangu.
Sawa.
Chantel, kuja kwa baba yako.
Kuongea tu. Kwa baba na wapi? Wachana na mtoto wangu.
Umekataza hata nimshike mtoto wako.
Hakuna kushika mtoto.
Si mimi pia nilikuwa nimemiss mtoto wangu.
Wachana na mtoto wangu. Ulikuwa na miss? Oh. Aha.
Yaani Mama Chantel,
Na uta miss forever. I swear uta miss forever.
umekataa nichukue mtoto
Kufikia hapo, naomba niongeleshe dakika 2. Habari mama, ulikuwa kwa pahali pabaya, lakini umeomba na ukaokolewa. Sasa nafurahia umerudi kwa mkono ya mama yako. Mama yako amekutafuta na umerudi.
na baba yako.
Baba yako kwanza, wewe kwanza ngojea. Bado hatujamalizana na wewe. Haya, jambo la kwanza nikuulize Mama Chantel,
Yes.
hawa wawili si walikuwa wako na njama ya kupangia mtoto wako auzwe kidney, si ndio? Sasa kuna jambo nitafanya, na itakuwa kitendo changu cha mwisho kwa leo, kwa leo pekee. Haya, huyu Mr. Kigodho alikuwa amekuja amekataa na mtoto, si tukajifanya jikune, tukafanya fanya kila kitu mpaka akaleta mtoto. Sasa huyu lazima tutumie ile njia ya serikali. Huyu
Oi.
ataenda kusema ukweli polisi saa hii, ataenda saa hii, saa hii. Nikimaliza kuongea ataamuka akimbie mbio sana akienda polisi kujisema ile uhasama yote amekufanyia ni huku katili yote, ataamuka mbio aende, lakini sio saa hii.
Kujisema. Yeah.
Kwanza bado malipo bado lazima ifike. Huyu na yeye Huyu tunamrudisha kwa ule mshirikina mwenye alikuwa ameenda Tanzania.
Ndio.
Hapana, ule
Wakae na yeye.
Wewe kwanza unaenda ukiruka kama chura, unaenda ukiruka kama chura mpaka kwa hiyo nyumba. Uende upatane na huyo mshirikina mwenzako, kwa sababu nyinyi lazima tuwamalizie.
Ule hata sio
Lazima tuwamalizie na uzuri.
pesa yenyu hata haijarudi bado.
Kwa sababu wewe hata kama hukuwa na hiyo hasama yenye hao wengine wako nayo, kwa sababu ulikuwa umerogwa, hiyo uchawi bado iko ndani yako. Nilitoa kidogo, lakini bado kuna uko nayo, na sitaki kukuona karibu na huyu mtoto na huyu mama.
Mimi ndio baba ya mtoto. Mimi ndio baba.
Na hakuna mtu hapa ameleta tashwishi kuhusu swali hilo. Wewe ni baba ya mtoto, lakini kutoka hapa unatoka hapa kama ukiruka kama chura mpaka ufike kwa nyumba ya ule mshirikina. Wewe tutakupata huko kesho. Wewe na wewe saa hii, saa hii, amka, amka, kimbia mpaka polisi sema uende useme kiukweli yote saa hii, saa hii. Nikifikisha hapo sasa nitawaambia mtoto amekuja, uchawi tulitoa, sasa nataka malipo shilingi 30,000. Ukasema utatuma 10. Ndugu yako hapa Mr. Senior Dave akasema atakuongeza,
Utamuongezea 10,000.
utamwongezea 10.
Alafu hiyo 10,000 ingine ningeomba akishapata mali yake, najua ataweza kulipa na maybe hata ataongeza kitu. Tafadhali daktari.
Nimpatie hiyo nafsi eh?
Tukupe 20 kwa sasa. Alafu akisharudishiwa ile mali yake, ile yenye sasa imebaki, umesema hawa watarudisha kesho. Tutashukuru sana kwa sababu ataweza kupata pesa.
Okay.
Kwa sababu aliniambia hana, alikuwa ameniita kando tukianza show na akaniambia kwamba kuna vile anataka ama hana hiyo uwezo wa kupata hiyo. Na mimi kwa sababu namuelewa situation amekuwa, nipe namba ya simu. Niwekee hapa. Niwekee namba ya simu hapa. Si hata utamwekea? Ya ahadi ni deni. Yes. Asante.
Usijaribu kusema jina mbele ya watu eh?
Kasirisha daktari, amefanya kazi nzuri.
Usijaribu kusema jina mbele ya watu eh? Ikikuletea message nyamaza, usiseme jina langu mbele ya umati.
Umepata daktari?
Acha niangalie kwa simu yangu.
Chantel, kuja kwa baba.
Akuje wapi?
Wacha akuje kwa baba.
We,
Wacha hata
Nimepata
hebu toka, ngoja, toka,
nimsalimie. Hata nimsalimie.
20,000 nimepata.
toka, toka.
Namsalimia hadi basi utaenda na yeye, namsalimia tu.
Nimetuma 10, huyu anakuwekea 20.
Namsalimia tu.
Anakuwekea 10. The other 10. Tumeshukuru sana.
Namsalimia tu. Wacha hata
Unamsalamia ni hebu toka.
Huyu umesema anaenda kama chura.
Huwa anatoka hapa kama chura.
Kwanza aanze saa hii aache kunisumbua. Hebu aruke saa hii ashike masikio.
pesa itakuja.
Ataanza saa hii, lakini kwanza before anze, kwanza ifike.
Wachana na mtoto wangu. My baby.
Ndio imefika. Shukran. Kama chura, enda kwa mshirikina mwenzako
Sasa ataenda mpaka wapi?
mpaka mahali tuliwacha ule mshirikina wa jana. Ataenda hivyo mpaka afazili. Nataka nimtese kidogo, nimtese kidogo, asifanyie mtu mwingine hivyo. Huyo mwingine saa hii pigia police station, watakuambia amefika huko mbio.
Ako huko sasa.
Saa hii ako police station mbio.
Sasa huyo ataenda kufungwa.
Si ameenda amesema ukweli yote. Ameenda amejisema ukweli yote. Sasa hapo tunaachia mkono wa serikali umshughulikie. Juu ulafi wa 200,000 unafanya mtoto auzwe figo. Hiyo sio kitu mzuri.
Madam, ongelesha watu hapa na daktari pia. Watu wanakuona.
Hey guys, hey daktari, mimi nimeshukuru. Nimeshukuru sana kufikia tu hapa, hata kama tujamaliza kila kitu. Mimi nimeshukuru. Nashukuru kufika tu hapa. Yaani kushika mtoto wangu hivi siamini. Siamini kama ningeaishika mtoto wangu, lakini nimemshika. Daktari, mimi nashukuru sana. Nakushukuru tena na tena. Tena na tena. Nashukuru sana.
Nimepokea pongezi lako na bado ujue bado hatujamaliza Hatujamaliza kazi.
Najua.
Mtoto umepata.
Niwe mtoto nimepata.
Uchawi yenye ilikuwa umejengewa tuliharibu.
Na hiyo.
Sasa kuna mali. Kuanzia kesho tunaendea mali yako Yote.
Yote.
Kila kitu ulituma kwa hiyo miaka 4. Tunaendea yote.
Nitashukuru sana.
Yote yote. Tutaendea yote. Nyumba, gari, hizo vitu zote zenye ulipoteza.
Ndio.
Zote tunaziendea.
Ndio.
Na zote utazipata. Sasa hii nimepata shilingi 20,000. Tumebakisha 10.
Ndio, siwezi kuangusha.
Hiyo 10 utanipatia baada tumemaliza kuchukua mali yako yote. Na mimi ningeambia wapenzi watazamaji, mtu asijaribu kuenda kuchukua ushirikina nchi nyingine akidhani ni kama Mungu analala. Kuna watu wako na kipawa ya kutoa uchawi na kutengeneza maneno bila kutumia nguvu za shetani. Nawaomba kila mtu, kila mtu, kila mtu anisikize vizuri. Japo usiseme hukuwahi ambiwa. Ukitaka utajiri, tafuta kwa bidii yako. Usijaribu kuenda kuroga mtu upate nafsi yake. Hivyo ndivyo naweza waambia, na mkuwe na usiku wa salama.
Sasa daktari, kabla uweze kuenda, mimi kwanza nikushukuru na I think wacha nione mali ikirudi, nione kama tutafanya kazi mingi ambazo zinanipatanga sana.
Sasa Senior Dave.
Kwa sababu mimi naingianga kwa street hata zinanipata mingi sana. Nimekuwa nikifanya na maofisa, so pia but najua Mungu atanipa mwelekeo. Mungu bado hajaniongelesha, but najua akiniongelesha tutafanya mambo mengi sana.
Kweli.
Kama Mungu atasema ni wewe, akisema ni yule, mimi sina budi la tu kukubali na kusema tutafanya kazi pamoja.
Kweli.
Swali nilikuwa nayo, nilisikia ukisema ya kwamba huyu Director J ambaye ni rafiki yangu
mwenye alikidnapiwa. Na amekidnapiwa na OT.
Na nikasikia umesema lazima uweze kulipwa ndio uweze kutusaidia ama kutujulisha.
Lazima munilipe kwa sababu tukianza tukiongea ili nimsaidie, si ulikuwa na roho ngumu? Na after umeona matendo yote nimefanya, si sasa ni umeanza kukubali? Bado sasa hujakubali vizuri. Sasa nataka wewe nikusaidie. Nilikwambia siku 3 haziishi before ukuje uniambie nikusaidie.
Unaona kama tunaweza hitaji pesa ngapi ndio tuweze kumsaidia, ama naweza toa pesa ngapi kumsaidia?
Hapo tukitoa 100,000.
100,000.
100,000. Tukitoa 100,000 tutaweza kupata Director J. Na huyo Onyi nitaenda nitampatia hiyo laki, utatoa hiyo 100,000 tuende tumpatie hivi, lakini hataenda nayo, atachukua hivi na yeye ni muharibu hivyo mara hiyo hiyo.
We.
Bora tu tupate Director J, kwa sababu si nilikwambia huyo na mwingine anaitwa Master na mwingine anaitwa Ozias, hao wote nilikwambia ni magaidi wanajaribu kukumalizia nyota yako na wanajaribu kukuharibia kazi, na walikukon 2.1. Sasa wamechukua director, si umeona wanaenda wakibomoa kazi yako, mwishowe ni wewe watakujia uhai wako. Lakini mimi haya yote nilishaona na niliona tutafanya kazi pamoja. So usikuwe na tashwishi.
Okay, daktari, pia kwa sababu sielewi makaaji yako, sijui unakaa wapi, hata siwezi kumbuka hiyo location. Ningeomba kutoka kujua kesho umesema turaukiane asubuhi na mapema tuende tukaone mali. Ni kesho saa ngapi? Ndio at least hata madamu anaweza jipanga, katoto kanaweza enda kaoshwe kakule, na ndio at least tukapee time. Unasikia aje nikagojo?
Na bado anafaa kuenda aone sasa daktari wa hospitali, anafaa ende aone daktari wa hospitali kwa sababu hatujui mtoto Kenya anaweza kuwa amepitia hiyo wakati yako na mama yake.
Hebu enda uangalie kama kameripiwa ama huwezi jua wewe.
Mimi siwezi jua, lazima
hiyo lazima daktari mwenye ako na certificate mwenye ataweza muangalia ndio anaweza tuambia.
Na umesema hao kuna pahali wanaweza enda.
Tutawaona tu in case tuwahitaji.
Hao wote nikiwa summon wanajileta hapa. Unajua hata mwenye nimeambia toke mbio
anakuja hapa bio.
Anaweza jileta hapa tena lakini kwa sababu nilisema aende kwa polisi, atakuja na polisi aseme hawa ndio nilifanyia hiyo maneno. Huyu mwingine ameenda akirukaruka huyo mpaka kwa nyumba atashinda akirukaruka mpaka kesho asubuhi. Tunamtesa kwa sababu ya kilio yake ya Mama Chantel. Miaka 4, miaka 4 amekuwa akifanya hiyo kazi yote
ya bure. Haiwezi.
Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Uliniambia justice na justice lazima Sasa tumefanya maneno mawili.
zipatikane tumeifanya.
Kwanza tuligonga uchawi. Ingine sasa tumefanya mtoto apatikane. Hiyo ingine tunaenda mali yote yenye iliibiwa, hiyo yote lazima tuirecover.
Wacha Mungu akinipa direction, tukimaliza hii maybe kuna ingine tutaingia, kwa sababu kuna mtu mwingine pia amepotea pahali na huyu mzee ananiuma sana kwa kichwa, kwa sababu nilipata bibi yake. Kuna vile nitakueleza, lakini si kwa saa hii. Kwanza wacha kwanza mam ama my sister hapa aweze kupata justice.
Na naweza kuomba tu uwalipie waende wakwende kwa hospitali sasa wakaone daktari wa daktari.
Daktari, si uko na pesa, si ungemtumia hata kama ni 2,000 yake.
Mimi pesa yangu ni ya kazi yangu.
Okay.
Na bado hamjanimalizia, lakini nimewaruhusu kwa sababu nataka bado niwasaidie.
Sawa sawa. So ukitoka hapa ni kwenda?
Ya, mimi nikitoka hapa mimi naenda Laula, msiniulize mahali naishi, msitaki kujua mambo mingi, lakini usaidizi mtawai.
Nipe namba ya simu.
Mnapata.
Nipe namba ya simu. Ndio niweze kuisave. Jua ni poa kukuwa na namba yako. Sioni kama ni shida. Yes. So my great fans, tukiendelea ku wind up, tumekuwa na Daktari Baraka na tukiangalia ni daktari ambaye ameamua kutusaidia, na mimi sina lingine ila tu kusema asanteni sana guys, kwa sababu kuna mambo ambayo naona ni kama ni kweli mlikuwa mmeyaona, lakini na mimi nilikuwa na assume, kwa sababu maybe tungesema ni kupitia the other way tungechukua miaka nenda miaka rudi. Tunashukuru sana kuona wa baby girl hapa na tukiendelea kumalizia, nataka kila mtu aweze kusema bye bye. Bye bye to our fans. We love you guys and we salute you. Kwa heri la kuonana. Wacha mimi niende home daktari. Mic yangu uko nayo?
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained, be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true.